Amkeni. Huyu Sammy Kioko mimi naona atauliwa. Sammy Kioko atauliwa msipoamka Wakamba. Kamba community, where are you? There is no way Sammy Kioko ataumizwa alafu sijui apelekwe police station. Guys, have you seen that video? Vile Sammy Kioko ameshikwa pale kwa nje ya gate ya governor wa Machakos County, Wavinya Ndeti. Ameshikanishwa hivi, akainuliwa hivi, alafu akaachanishwa hivi, alafu akakuwa arrested, akapelekwa pale Athi River. Akiwa pale police station, situation yake ikakuwa worse. Akaanguka, aongei, damu inatoka kila mahali. Sasa ile kitu yenye inanifanya nisikie uoga, inanifanya nione kama Sammy Kioko watamfanyia kitu mbaya ni kumbuka kwamba Tom Daktari pia yeye ameshikwa, ako pale Athi River, lakini situation yake sio mbaya kama ya Sammy Kioko. Sasa ile kitu imenishangaza sana. Sasa unaona Sammy Kioko akiwa pale Athi River, there is no way atatolewa Athi River apelekwe all the way from Athi River to Kangundo level 4. I'm from Machakos County, I'm from Kangundo, huko ndio kwetu. Na hiyo hospitali guys, that is the worst hospital you can take your enemy. Hiyo hospitali my friend, watu wanakufanga kila siku, hakuna madawa, hakuna hata kitu. So what I'm requesting from Kamba community, chukueni Sammy Kioko hata asipelekwe hospitali ya Machakos County. Tafuteni kaunti ingine, hata kama ni Kiambu, kama ni Kirinyaga, kama ni Kisumu, mutafute mumukimbize, yani ikuwe kama emergency, mukimbize Sammy Kioko kwa hizo hospitali. Lakini Machakos County my friend, atauliwa. Sammy Kioko atauliwa. 19 million is not a joke. Na kama watu wanaona, mimi sitaki, sijataja mtu, kama wenye wamedaiwa, kama wenye wako na pesa za Sammy Kioko wanaona ati yeye hayuko capable kuitisha pesa yake, maybe sijui nini na nini, wanaweza mumaliza my friend, watamumaliza na hakuna kitu mtafanya. Sammy Kioko atauliwa na hakuna kitu mtafanya. 19 million sio pesa kidogo. 19 million sio pesa kidogo. Mtu anauliwa na unapewa 1 million, unaambiwa kanyagia hiyo story wewe. Please, please, endeni Kangundo level 4, huko ndio kwetu. Hiyo hospitali naijua in and out. Hakuna madawa, hakuna hata madaktari, hakuna hata watu wanakufa kila siku. Endeni mchukue Sammy Kioko mumumpeleke outside Machakos County. Tafadhalini ninawaomba. Yaani hata nyinyi wenye mko hapo amungechukua Sammy Kioko mumumpeleke kwa private hospital, munampeleka hiyo hospitali. Why is it that hao watu and nimesikia vibaya vile ati bloggers wameambiwa wasichukue wasirecord. How? Wanaambiwa wasirecord aje? My friend, hii kesi ya Sammy Kioko mimi naona aachane nayo na aachane na hiyo 19 million, na Mungu atamuitishia tu, Mungu atasimama tu na yeye. Juu my friend, we hapa mimi sioni akisaidika, lakini akiendelea hivyo watamumaliza. Guys, twendeni Facebook, twendeni TikTok, twendeni kila mahali tuandike justice for Tom Daktari, justice for Sammy Kioko. Afadhali waachane na Sammy Kioko, wasimuue, lakini yeye hataitisha hizo pesa tena. Na waomba tu. Najua kuna watu wamepanga kumaliza Sammy Kioko. Na waomba tu. Sammy Kioko hataitisha hizo pesa, ameachana nazo sasa. Imagine mpaka familia, watu wao wote walikuwa wamebeba mattress, walikuwa hapo nje ya hiyo ofisi. Yaani imagine mtu wenu anainuliwa hivi, anagonganishwa chini, hata ni kama alikuwa, ni kama alishikwa na internal bleeding. My friend, nilipiga duru nikiwa hapa nikasema guy watamuua. Yi? Na huyo jamaa au majamaa walikuwa ni watu wenye wameshiba, yani watu wenye wameenda gym.
Watu wenye wameunga, yaani walikuwa na mask, ungejua ni akina nani. Au please, mimi nitatoa nguo nikiwa hapa kwa nyumba na nipige duru kabisa, sijui nifanye nini. Sammy Kioko atauliwa msiposimama na yeye. Amkeni Wakamba wote. Kama sisi Wakamba hatujiwezi, tuite Wakikuyu, tuite wa nini, ambieni Sammy aachane na hizo pesa. Atauliwa huyu. Ona saa hii ako in critical condition. Saa hii Sammy Kioko ajielewi, ajitambui, ajijui. Wamemfinya, imagine walimshika wakamfinya huko kwake. Hata saa hii Sammy Kioko hawezi zaa tena. Wamemfinya, wakamfinya, wakamfinya, wakamfinya. Yaani Kenya hakuna kupata right, hakuna kupata justice, hakuna, my friend, hata kama wewe ni mtoto wa president, hakuna justice Kenya. Kwani Sammy Kioko hakuangi akiona hizi vitu? Na wenye mnasema ati anafaa kwenda kotini, you guys. Sammy Kioko is very wise and he knows what he is doing. Lakini Kamba community tuingililie hii maneno, tuseme tu huyo mama one term, one term, one term, one term. Lakini mimi sitaki kuingililia sana hii mambo. What I'm saying is mtu asiumizwe akiwa kwa nini kwa site. Awange mchapa, awange mfinya. Imagine wamemfinya huko kwake, wakamfinya, wakamfinya. Saa hii hawezi zaa tena. Wamemfinya na unaona Sammy Kioko ni kijana mdogo. Hmm? Wenye wanasema ati ni comedian, feel ashamed. We, yani nimesikia hey, Mungu atuonekanie. Haki Mungu aponye Sammy Kioko. Where is our brothers? Where is Tom Daktari? Mnasema tu ati ako at the River Police Station. How sure are you? Why is it that kulikuwa na watu wengi hapo kwa gate? Why is it that Sammy Kioko na Tom Daktari wao ndio walikuwa targeted? What did Tom Daktari did? Si mungewashika wote manyang'au, watu wenye hawana akili, askari wenye hawakusoma. Munashika mtu munapewa tu hizo pesa, hizo pesa mutazikula, mutakufa. Ati waliambiwa tu na huyo mumama, endeni mushike hako ka kijana na hako kengine, mnajua Tom Daktari na Sammy Kioko, endeni muwashike na muwafinye huko kwao. Yani I feel so bad, man. I feel so bad. Sasa tutafanya nini, guys? Kimbieni Kangundo level 4, muchukue huyo Sammy Kioko wetu, mumupeleke hospitali ingine hata kama ni private, na hao watu wasihusike. Let the private, watu private waende wachukue Sammy Kioko, please. Huyu atauliwa, guys.